Mpendwa msikilizaji wa Radio Sifa 107.7 FM, ninakukaribisha kwa kipindi chako ukipendacho cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi, kinacholetwa kwenu na Bishop Jardine wa Holy Spirit Fire Deliverance Ministries Werugha. Kipindi hiki cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi kinawajia saa 1:30 usiku kila Jumanne. Kwa kufuatilia mahubiri haya tupate kwa Facebook page yetu Holy Spirit Fire Deliverance Ministries au mtandao wa YouTube HSFD Ministries. Karibu kwa kipindi hiki, kwani imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Asanteni.
Msikilizaji, ni Jumanne nyingine Mungu ametujalia. Mahali unapomsikiliza najua uko salama. Na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, weza na nguvu ni kwako. Tumekutana tena na msikilizaji, tunakushukuru manake umemlinda nami ukanilinda. Hizo ni nguvu zako Bwana. Ninapoenda kuingia hewani Bwana kwa ajili ya ujumbe, mahali ulipo yote yanawezekana. Naomba nguvu zako zishuke, manake yanawezekana kupitia kwa neno lako, yanawezekana kupitia kwa uwezo wako, yanawezekana kupitia kwa damu yako. Yesu wa Nazareti, mpe msikilizaji utulivu wakati anapoendelea kupata ujumbe na kubarikiwa, na vifungo vyote vikaweze kukatika. Tunakushukuru kwa ajili ya damu yako na utawala wako. Kwa jina la Baba na la Mwana tunakusifu. Maandiko yameandikwa hivi kwa Marko Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia mstari wa 5. Basi wakafika katika nchi ya Wagerasi ng'ambo ya ziwa. Mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepagawa na pepo mchafu alitoka makaburini akakutana naye. Mtu huyo alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo. Mara nyingi walimfunga kwa pingu na minyororo, lakini mara aliweza kuikata hiyo minyororo na kuivunja vunja hizo pingu, wala hakuna mtu aliyeweza kumzuia. Mchana na usiku alikaa makaburini na mlimani, alipaza sauti na kuikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia akamwinamia, akisema kwa sauti kubwa, una nini nami wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Kwa jina la Mungu nakusihi usinitese. Alisema hivyo kwa kuwa Yesu alimwambia pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Naye pepo mchafu alitii neno la Mungu na akatoka. Kwa hivyo mnakumbuka vyema tukisoma maandiko haya jinsi vile mtu huyu aliteseka na yale mapepo ndio alikuwa anazungumza ndani yake akisema, usitutese ama una nini nasi? Manake Yesu alipita hapo makaburini na yale mapepo yakaanza kuteseka. Mapepo yakamuuliza, una nini nasi? Na yale mapepo Yesu alipoyakemea, ukiendelea kusoma ni kwamba yalienda huko kwa mto. Yakaulizwa, wewe ni nani? Yakasema sisi tuko wengi, ndio manake naitwa Legion. Siku ya leo anga ya msikilizaji popote alipo anaenda kuwekwa huru, kwa sababu Yesu anatembea mahali hapo. Na ujumbe wetu ni kwamba mahali Yesu alipo yote yanawezekana. Sijui msikilizaji ni hali gani umepitia, lakini leo ujue yote yanawezekana, manake Yesu anapita hapo unaposikiliza sauti hii. Mahali inapofika ndipo hivyo hivyo siku ya leo mapepo yatateseka na yatang'oka kwa maisha yako na utaweza kuwa huru. Ikiwa ni huduma yako imefungwa, ikiwa umerudi nyuma, ikiwa wewe ni mgonjwa, unaenda kupokea uhuru wako, maanake hilo genge linawacha hiyo anga yako, linawacha hiyo nyumba Yako, maisha yako yanaweza kuwa huru. Vifungo haijalishi ni vingapi. Mtu huyu aliteseka, aliishi makaburini. Makaburini palikuwa kama nyumbani. Hata akifungwa na watu wa kwao, bado zile nyororo zitakatika. Akifungwa hata na njia gani, zile mnyororo zinakatika. Maana lile jeshi lilikuwa ndani yake alingeweza kuzuilika kupitia kwa mtu yoyote isipokuwa Yesu wa Nazareti. Alipopita pale makaburini, yeye peke yake ndiye aliweza kumaliza hali hii na akawa mzima, na baadaye hata akaenda kanisani, akaenda kumshukuru Mungu. Siku ya leo nawe utafunguliwa. Aidha uko kitandani, uko hospitalini, uko njiani, mahali ulipo, shida yoyote ambayo uko nayo, Mungu anaenda kukuweka huru. Mateso yoyote ambayo uko nayo, Mungu anaenda kukupokeza uhuru wako. Kila kifungo ambacho kiko kwa maisha yako, unaenda kupokea kufunguliwa, nawe utapokea uhuru kama mtu huyu aliyeishi makaburini. Tazama, hata shida yako si kubwa, kwa sababu mtu huyu hata alitoweka kwa watu wake, alitoweka nyumbani. Mahali nyumbani kwake kulikuwa ni makaburini. Alikuwa na mateso zaidi, na hata hivi wewe hujafikia kiwango cha kuteseka kiwango hicho. Kwa hivyo unaponisikiliza, amini ya kwamba Mungu ako nawe na anatenda kazi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Jumanne hii. Ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Ninakushukuru kwa ajili ya mamlaka yako. Ninakushukuru manake ulipopita nchi ya Wagerasi, wewe uliachilia uponyaji. Haijalishi msikilizaji ako katika hali gani. Siku ya leo, Jehova Jireh, jeshi la mapepo tunalikemea katika jina la Yesu Kristo. Mahali msikilizaji alipo, nguvu zilizomfunga, maudhi yanayomtesa, kufungiwa kipawa, kufungiwa njia zake, kutoka kuingia haoni aende namna gani, ngome hizo tunazivunja, tunaamuru zikatike katika jina la Yesu Kristo. Jehova Shama, Jehova Nisi, wewe peke yako ndiye njia, wewe peke yako ndiye mtawala. Mgonjwa huyu anayesikiliza akiwa hospitalini, tunaamuru nguvu zako zishuke. Ngome za wachawi, ngome za waganga zitii neno la Mungu, zivunjike sasa katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wako mahali ulipo. Tunaamuru mateso haya yaondoke katika jina la Yesu. Wewe ambaye watoto wako wamemaliza kusoma na hawana kazi, tunaamuru wapate kazi katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu wa mwili ambao uko katika maisha yako, kuchanganyikiwa na mateso, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya uvimbe, Yesu yeyusha katika jina la Yesu. Tunaamuru uvimbe, tunaamuru kifua kikuu kiachilie msikilizaji anayesikiliza katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wameshikwa na madawa ya kulevya, mairungi, miraa, bangi, muguka, nyosha mkono kwa vijana hao wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mtuliza bahari. Ulipopita nchi ya Wagerasi, mtu huyu aliwacha kuishi makaburini. Wanaume waliopotea wakahama, kuanzia leo warudi nyumbani, na kuita urudi nyumbani, urudi nyumbani kwa jina la Yesu, urudi nyumbani kwa jina la Yesu. Jamii Mungu alileta ikaweze kuwa pamoja. Matengano ni udhaifu. Rudi nyumbani kwa ajili ya umoja. Jehova Jireh, ponya jamii, ponya jamii, ponya ndoa, ponya mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, naamuru kaingie kwa mioyo yao, ili kila mmoja awe tayari kusamehe mwenzake. Achilia rehema, ahadi zako ni za milele. Amina. Zaburi 103. Watusamehe maovu yetu yote, Watuponya magonjwa yetu yote, unakomboa uhai wa msikilizaji na kaburi katika jina la Yesu Kristo. Achilia roho ya kusameana kupitia damu na uweza, ondoa kila ugumu. Yesu asababishe wakakumbuke damu yako iliyomwagika msalabani, na ukasema tukisamehe nasi tunasamehewa. Tuma neno lako ndani ya mioyo watu wako wanaosikiliza, wakajue kusamehe ndio njia ya kuishi na ndio njia ya kuongeza siku kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu, ondoa maumivu na uchungu. Katika jina la Yesu, ondoa vifungo na kulaumiana. Katika jina la Yesu, lawama zilitendeka shamba ya Eden. Mwanamke akisema ni huyu nyoka, mwanamume akisema ni huyu mwanamke. Yesu nawe ukakuja ukasema ni kusameheana. Achilia msamaha wako, rehema zako zitembee kwa moyo wa kila mmoja anayesikiliza, apate amani na mwenzake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Pokea amani mahali ulipo, pokea ushindi mahali ulipo, pokea nguvu za Mungu. Ameturumia, ametutetea, ametupigania. Yeye ni mshindi katika maisha yetu. Barikiwa msikilizaji, na umwamini Mungu. Ametenda mambo mapya katika maisha yako, na amekuwa msaada na amekuwa kimbilio. Nimemwona akitenda, habatishi. Kwa hivyo kubali, kubali kwa kusamehea, manake ni mweza. Nilimweleza kwamba kipindi hakina mfadhili, wewe nami ndiwe wafadhili, ili kipindi chetu kikaweze kuendelea kwa ajili ya uwezo wa Bwana. Namba ya simu ni 0705751439. Mungu atubariki mpaka tutakapokutana Jumanne ijayo. Asante Roho Mtakatifu. Amen.